Napenda kumshukuru Mungu. Napenda kumshukuru pia mtu wa Mungu. Mungu akubariki baba. Napenda kumshukuru Mungu. Mungu kanipatia mtoto wa kiume ambaye nilitarajia muda mrefu, huku nikimuomba Mungu. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa 9, mtu wa Mungu aliniambia. Alinikuta nimekaa kule, ibada imeisha, akaniuliza mbona una raha? Tulikuwa watu kama watatu tumekaa. Nikamuuliza baba, mimi nina amani. Mwenzangu akasemaje, baba mimi nimeharibu ujauzito tena. Baba akamwambiaje utabeba mimba tena. Sasa wakati wote tumekaa, moyo wangu kaniambia mbona baba hajakutabiria? Nikamwambia baba, mbona mimi hujanitabiria? Nilipata ujasiri wa kumwambia. Akaniambia mwanangu, tazaa mtoto wa kiume. Wakati huo sina mimba. Nikasema amina. Mwezi wa 10 nikapata ujauzito wa huyu mtoto. Nikasema Mungu naomba unisaidie. Kwa kuwa nishaye kupoteza mtoto wangu wapi, nikamwambia Mungu naomba unitie nguvu katika ujauzito wangu. Nilimwona Mungu akinitetea katika ujauzito wangu tangia mwezi wa 10. Mwezi wa 7 nikajifungua mtoto wangu akawa mzima. Lakini cha kushangaza nililala naye asubuhi wakati nataka kuruhusiwa mida ya saa 2 ambayo natarajia kwamba muda wote niruhusiwe, mtoto wangu niliona amechemka ghafla, na bado alilala na nyonya vizuri mzima. Nikasema mbona mtoto wangu kachemka tena ghafla ambapo mimi nilikuwa sitarajii. Kwa akili ya kibinadamu nilifikiria mbali sana, kwa sababu ilikuwa ni siku ile ile ambayo nilijifungua mtoto yule wa pili mpaka akaondoka, na muda ule ule mtoto ndo alichemka, na muda ule ule ndo nikapewa kitanda cha kulala. Nikasema nifanyeje? Moyo wangu kaniambia mpigie mtu wa Mungu. Kwa mara ya kwanza nilikuwa sijawahi kumpigia mtu wa Mungu, lakini nilipata ujasiri sana. Nikampigia mtu wa Mungu nikamwambia, baba, mimi nimejifungua salama, lakini mtoto kachemka ghafla. Baba cha kwanza aliniambia hiyo haiwezekani na wala haipo. Nikapata ujasiri tena wa ajabu, nikamwambia Mungu, mimi mtoto wangu ni mzima. Baba alitamka maneno machache nahisi ya kuzidi matano, akaniambia mtoto wako ni mzima na homa ikashuke kwa jina la Yesu, na dakika hii ukaruhusiwa. Akaniambia sema amina, nikapokea. Baada ya hapo mtoto akapewa sindano, nikalazwa. Nikasema lakini mtu wa Mungu kashamuombea ni mzima. Wakati huo mume wangu anatarajia aje atuchukue hospitali kwenda nyumbani. Mimi nikamwambia wewe wahi uje tuchukue kwenda nyumbani. Hakujua kama nimeshalazwa. Alijofika nikamwambia mtoto, akanikuta niko peke yangu. Kwanza akashangaa, akaniuliza mtoto yuko wapi? Nikamwambia mtoto amelazwa. Akaishiwa nguvu. Kwanza akaishiwa raha. Lakini mimi kwa wakati huo, kwa sababu nilikuwa nimeshakuwa na imani ya ajabu, nikamwambia mtoto ni mzima na wala hakuna chochote kitakachotokea tena, kwa sababu mtu wa Mungu ilikuwa mwezi wa 4 akasema mliofiwa mlifiwa, lakini kwa wakati wa mtafiwa tena, mtazaa watoto wazima. Nikasema mtu wa Mungu alishatabia kwamba tutafiwa tena, na mimi sitafiwa tena kwa jina la Yesu. Nikajipa ujasiri kuliko mwanaume. Mwanaume akajawa na hofu, lakini mimi nilipata ujasiri wa ajabu. Nikawa nasema mtoto wangu ni mzima. Nikaenda kwa madaktari, ananiambia mtoto wako ana homa kali. Nikamwambia mimi mtoto wangu hana homa kali. Ilifikia wakati mtoto akawa anyonyi, nikawa naambiwa kamua kwenye kikombe, lakini mimi sikukamua kwenye kikombe. Nilikuwa mtoto nikitaka kwenda kumnyonyesha, nikaambiwa kamua kwenye kikombe, naenda kumwekea ziwa. Kwa imani nasema mtoto atanyonya.
Na akanyonya.
Mtoto akaanza kunyonya. Kufikia jioni, baba alimwombea kwenye mida ya saa 7, homa ilishuka kupitia kiwango cha kawaida. Kufikia jioni mtoto alikuwa aishapoa, homa imeshuka. Kesho yake daktari alipopita akataka kuniruhusu, akasema hapana, hatuwezi tukakuruhusu, malizia kwanza. Lakini mtoto tuanzia siku hiyo hakuchemka mpaka dakika hii, na kesho yake tena siku ya pili nikawa nimeruhusiwa, nikawa nimekuja nyumbani. Kwa napenda kumshukuru Mungu kwa sababu na furaha ya ajabu sana. Mungu karejesha kicheko changu ambacho nilikuwa sitarajii katika maisha yangu.
Amina. Mungu amemrejeshea kicheko mama.
Mungu kanifurahisha sana.
Amina.
Baba, Mungu akubariki sana.
Amina. Na wewe jitie nguvu, unaweza.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda. Napenda kumshukuru Mungu. Kwanza naitwa Laurensia Tryphon. Napenda kumshukuru Mungu mpaka kunifikisha mahali hapa kwenye hekalu la Bwana. Ni kama wiki nimemaliza mbili, nilitamani nije kwenye kongamano Yaani nilikuwa naumilia tu na kusikiliza kwenye redio. Nilitamani sana, kumbe sikuweza hata kufika. Lakini nilikuwa naumwa sana kiasi nilikuwa nikikohoa na chooni lazima nifike. Nilitokewa homa midomo yote, yaani nikawa wa tofauti. Lakini saizi Mungu amenirejesha. Pia mjukuu wangu aliteguka mguu kwenye upande wa nyonga, lakini na lenyewe nikalisimamia. Mungu kanitia nguvu, kamponyesha. Ninashukuru sana kwa maombi yenu. Baba, nashukuru kwa maombi yako.
Bwana asifiwe sana. Nawasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana.
Taratibu basi mama, taratibu, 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 taratibu mama, taratibu.
Mimi jina langu naitwa
Taratibu mama, nisikilize. Usiwe na wasiwasi, maanake anaona watu wengi. Wewe shika mic, si unaona nilivyoshika? Angalia. Mayo. Angalia nilivyoshika mic. Ehe. Umeshatusalimia. Ehe, jina lako nani?
mimi binti Sayuni.
Binti Sayuni wa wapi?
Ninatoka Segese, ni mwalimu wa Sunday.
Ehe, anatoka kanisa la Segese, CGRA, mwalimu wa Sunday.
Na mtumikia
Hiyo Sunday mnaijua?
Sunday, watoto wa Sunday wapo.
Sunday school.
Bwana asifiwe sana.
Amina sana.
Ninashukuru sana Mungu kwa kuniwezesha kufika mahali hapa. Bwana asifiwe sana.
Acha kabisa. Ni mara yako ya kwanza? Acha kabisa.
Walinikaribisha Nyamtengera.
Ehe.
Alinikaribisha mchungaji wa Nyamtengera na mama mchungaji wa Nyamtengera. Ninachukua kitu mahali hapa.
Umechukua kitu mahali hapa.
Ninachukua hata akisimama mchungaji wa pili ninachukua kitu, wa tatu ninachukua kitu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ninamshukuru Mungu akanipatia watoto, nilikuwa nashindikana kuzaa, akanipatia watoto watatu. Nashukuru sana watumishi wa Mungu, nanenepa, nakula misusa, nakula nyama. Bwana asifiwe sana. Mnanitunza, ninaoga, ninachukua kitu hapa kwa wachungaji wangu wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Nachukua kitu kweli kweli, ninashiba kweli, na huko ninapeleka, nitamulika na huko Segese. Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Jacqueline Emmanuel Alex Katambala. Jumanne iliyopita nilikuwepo natapika damu, nilikuwepo nimelazwa hospitalini. Nashukuru Mungu amenitendea wema mpaka kufikia siku ya leo nimesimama mahali hapa. Nashukuru sana Mungu. Mama yangu alileta nguo ikaombewa na baba, ilikuwa ni Alhamisi, akaniletea hospitalini nikaivaa. Nilivyoivaa nikaja nikaenda kwenda kupima kwenye ultrasound. Wamenipima ultrasound wakakuta hamna majibu yoyote au ugonjwa wowote unaoonekana. Nashukuru Mungu sana.
Ngoja ngoja. Ulikuwa unatapika damu na nini?
Damu tu ilikuwa inatapika,
Unatapika na ikapungua.
ikapungua ikawa 3.5.
Ah, nimekumbuka. Mnakumbuka? Siku nikamuita mama pale na walikuwa wanasema sio aende Bugando, sio aende wapi.
Walikuwepo wameniandikia kwenda Bugando, lakini wamekosa tatizo lolote lile.
Hamuna tatizo lolote. Ni adui alikuwa anataka mmalize, lakini haukufi. Sema sikufi.
Sikufi, amina.
Sema sikufi tena.
Sikufi tena, na damu haishi tena.
Na damu haiishi tena. Kwisha habari yake.
Amina baba, Mungu akubariki.
Amina. Umependeza namna hii. Sasa njoo. Shika tumbo hilo. Upate katoto ka kike na ka kiume. Utaanza katoto ka kike alafu katafata ka kiume. Amina, amina. Haya. Amina. Na hiyo hivyo.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya kanisa. Mungu amenifanyia kicheko.
Acha kabisa.
Sina budi kumshukuru.
Mshukuru kabisa.
Mimi nimefika hapa mwaka 18.
2018.
Nimeamini na kutii.
Ukala mema ya nchi
Wana wa Mungu tuwe watii na tuamini.
sana.
Mwaka huu ukatangazwa mwaka wa kutoboa. Mimi nikafikiria mwaka wa kutoboa tutatoboaje?
Siri hiyo.
Mungu anajua.
Ehe.
Halafu naambiwa ufikiri mpaka mwisho.
Ehe, uwe na uwezo zaidi ya kufikiri kwako.
Jambo jingine ambalo ni gumu, alifundisha mtu wa Mungu tukiwa bado kule kwenye mahame.
Ehe. Ehe.
Akasema malango yako yawe wazi. Mimi nikafikiri jambo hili gumu, malango yako wazi. Tumeweka malango wazi kinamna gani? Sawa. Tulipohamia hapa karudia hilo hilo kwamba weka malango yako wazi ili watu wa mataifa waingie wakuletee kitu.
Waingie. Ehe, na vitu vikakuja.
Nikafikiri kwa hali hii mtu aje akuletee kitu ni kitu kigumu. Katika kitabu cha Isaya 60:11 linaongelea malango yako yawe wazi, watu wa mataifa wakuletee utajiri. Basi nilipokuwa nimekaa nyumbani siku moja, nikaletewa taarifa kwamba kuna wageni wanakuja. Na mimi nikauliza wageni wa namna gani? Wanataka kuoa hapa, wanakuja kuelewana mahali. Nikasema ama kweli Mungu, yaani unaweza ukafikiri ukafika mwisho, lakini Mungu ndio akaanzia hapo. Basi tarehe 18 mwezi wa 7 wageni wakaja, kweli tukawapokea kama kawaida, wakaleta mahali. Sasa nikasema kweli huu ni mwaka wa kutoboa. Jambo linalofundishwa hapa, Mungu anatenda. Kulikuwa na kwaya wakati tuko kule ilikuwa inaimba ungoje hapa hapa miujiza yako, ungoje hapa hapa muujiza wako.
Ngoja. Ehe. Hapa hapa miujiza yako.
Basi Mungu akatenda, tukapokea mahali, mwaka wa kutoboa. Na kushukuru sana mtu wa Mungu, mtu mwenye maono makubwa.
Amina, amina. Amina.
Asante sana.
Amina.
Nafikiri tunaanzia hapa kutoboa. Mungu awabariki.
Tayari umeshatoboa. Amina.
Asante sana.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Nawapenda sana. Pia kwenye hii kongamano nimebarikiwa sana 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 vya kutosha. Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amina.
Mungu ni mwema, ametenda mambo ya ajabu kwenye familia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru sana sana Mungu. Mungu ni mwema, kwa sababu Mungu yeye jinsi alivyo anatumia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alitumia mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akaja hapa kwetu Kahama. Bwana Yesu asifiwe. Pia namshukuru Mungu, mume wangu alikuja hapa Kahama. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuja hapa Kahama akakutana na mtu wa Mungu. Haleluya kanisa. Alivyokutana na mtu wa Mungu, walikuwa bado wanasalia pale redioni. Bwana Yesu asifiwe. Aliingia mara ya kwanza akabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa bado niko kijijini. Mume wangu akanipigia simu akaniambiaje, mke wangu, nimepata kanisa, yaani nimefunguliwa vya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia mtu wa Mungu, kwa kweli nimemuona Mungu. Mume wangu alipokanyaga hii madhabahu, kwa kweli tulifunguliwa vya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia hii madhabahu, wana wa Mungu, mume wangu alipofika hapa Kahama akakutana na mtu wa Mungu. Mume wangu alitii, alisimama na Mungu, yaani hakujichanganya. Namshukuru sana Mungu juu ya hilo, ni Mungu alitenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia namshukuru Mungu, mtu wa Mungu akawa nawaambia Kila mtu anataka kutoa sadaka, ashike sadaka yake. Hapa najua kuna watu hawana viwanja, hawana nyumba, watapata viwanja, watajenga nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru sana Mungu kupitia sadaka mume wangu alikuwa anatoa. Mume wangu mtu wa Mungu alivyokuwa anasema kila mtu ashike sadaka yake. Najua hapa kuna mtu atapata kiwanja, atajenga nyumba. Namshukuru sana mume wangu akapokea akasema amina. Bwana Yesu asifiwe. Nilishangaa sana Mungu akanipigia simu akaniambia, je, mke wangu nimenunua kiwanja. Bwana Yesu asifiwe. Pia nimejenga nyumba. Namshukuru sana Mungu, nakushukuru sana mtu wa Mungu. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru sana wana wa Mungu, namshukuru zaidi na zaidi. Mume wangu alikuja hapa Kahama mimi nikiwa mgonjwa. Nilikuwa nimeugua vya kutosha, tumeuza vitu. Bwana Yesu asifiwe. Amenitibisha ikashindikana. Bwana Yesu asifiwe. Nikafanya maombi, nilifunga maombi ya kufunga na kuomba. Nikafunga nikafikia.
Kama kawaida yao.
Amina. Mume wangu alipokanyaga hii madhabahu akaniambiaje, mke wangu usirudie tena kufanya maombi. Kikubwa tu funga mawazo, uamini, unasema mimi ni mzima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nikapokea nikasema amina. Bwana Yesu asifiwe. Mume wangu akaendelea kunitia moyo, kunitia moyo. Niliugua sana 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 vya kutosha. Mume wangu hakunikataa. Nilikonda sana, lakini mume wangu hakuniacha. Aliendelea kunitia moyo kupitia hii madhabahu ya ukombozi na urejesho. Kwa kweli namtukuza sana sana mtu wa Mungu. Mungu akubariki sana.
Amina.
Kwa sababu ulitii, ukatii Mungu. Kwa sababu Mungu, wana wa Mungu, anatumia mtu. Ukitaka Mungu umuone, Mungu anatumia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hatutamuona macho kwa macho, anatumia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Pia namshukuru sana Mungu, nimesimama hapa, namshukuru sana zoni yetu, kwa kweli wanamtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya familia yangu kupitia kilimo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupitia kilimo tumeandaa sadaka ya kikumi. Bwana Yesu ainuliwe sana. 85,000. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwenye zoni yenu nyumba, familia mmepata mavuno.
Hamna familia yangu.
Aha. Okay. Kupitia mafundisho ya lima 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 lima.
Imani. Pia namshukuru sana kwa matendo makuu Mungu anaendelea kunitendea kupitia hii madhabahu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Namshukuru sana Mungu, naendelea kumwambia Mungu kupitia hii madhabahu lazima tununue gari kupitia hii madhabahu.
Ehe. Ehe. Ah, tayari.
Amen. Amen.
Tayari wananunua gari, wamesema wenyewe wananunua.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Ngoja mama basi, usiwe na haraka. Nani we mme wake? Njoo. Njoo na mke wako. Tunamalizaga hapa hapa. Njoo mama. Ngo hano. Tulia. Tulia watu wapate gari lao hapa. Alilosema umemtuma huyu au kasema tu? Hujamtuma? Kamtuma ashukuru tu, atoe sadaka basi. Lakini mama kafunguka. Kafanyaje? Umelipokea? Umepokea? Umepokea. Rudia, nimepokea au hujapokea? Hebu shikana hapo mikono. Mikono, shikana mikono, sio mmoja. Bwana Yesu, angalia hii familia. Huyu baba na mke wake wamekaa hapa muda mrefu. Wamekaa kimya kama hawajulikani. Lakini Mungu sasa umeanza kuwatoa huko walikokuwa hawajulikani. Walikuwa hawana chochote, sasa wana nyumba, na nyumba hiyo inatumika kama kanisa la nyumbani, na imekuwa baraka kuliko zoni za zamani. Bwana Yesu, naomba uwape sawasawa na haja ya moyo wao, na gari wapate mwakani kama wakati huu. Amina. Amina. Imeisha hiyo. Sema imeisha. Imeenda. Haya, sema mama.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Kabisa kabisa.
Na wasalimu katika jina la Yesu.
Amina.
Kwa jina ninaitwa Mariamu Njonge.
Mnyonge?
Njonge.
Ah, Njonge, nifikiri wanataka kumnyonga.
Nimetokea Mwamala,
Umetokea Mwamara
niko mahali hapo pa mtumishi.
Kagisha, ndio
Ninamshukuru Mungu kwa kunileta katika kongamano hili. Tumelimaliza salama, tumepokea yale aliyotuandalia Mungu wetu. Pia ninashukuru Mungu kwa matendo yake makuu. Mimi ndugu zangu niliokokea katika redio, baada
uliokokea redioni.
nikasikia mtu wa Mungu anaongea maneno, yani nikalizika kabisa. Basi mwisho wake nikaamua kuja mahali hapa. Ilikuwa mahali hapa yameezekwa maturubai meusi.
Makaratasi sema, sio maturubali.
Basi nikaja nikaokoka.
Ukawa unaangalia makaratasi unashangaa.
Basi yani kipindi ninakuja hapa wapendwa, nilikuwa mtu yani sijui nisemeje, nimechoka.
Umechoka choka
Hapa tumboni nilikuwa na kitu kizito, utafikiri sijui mjamzito.
kama jiwe.
Hapa kiunoni unapo usisemi, haya mapaja unatembea kama una mzigo. Halafu saa ingine unasikia vitu vinatembea kwenye mwili, yanaenda yanacheza hivi, yani sijui. Wapendwa, kwa kweli Mungu wa mahali hapa ninamshukuru mno. Pia hospitali mimi ilikuwa mpaka nimeweka bili, hata kama sina hela ninakopa ili nipewe vidonge. Lakini nikamsikia mtu wa Mungu anasema, jamani, aacheni mavidonge, Yesu ni dawa peke yake ukimwamini. Wapendwa, mimi aliposema hilo neno nikashikilia mpaka leo. Hakika Mungu ninamuona. Sijafika hospitalini, ingawa majaribu yanapita, lakini namwangalia Yesu.
Tena
Ninasoma kitabu kile Isaya 54, kwa kupigwa kwako Yesu mimi ni mzima. Nashikilia hapo hapo,
53, Isaya 53. Kwa kupigwa kwake Yesu yeye alipona.
mimi nimepona.
Mawe yameondoka tumboni, mgongoni, kwenye mapaja.
Baba, ninakushukuru mno mtu wa Mungu kwa mafundisho yako mazuri.
Acha kabisa.
Hakika ukiyashika Mungu unamuona.
Tayari.
Wapendwa, tushikilie sana huyu Mungu wa mahali hapa.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina mama. Yaani mtu kutoka Mwamara anawaambia mumshikilie sana Mungu huyu. Amina. Ila hamjashangilia kwa sababu mmeambiwa mumshikilie Mungu. Mawe yanainuliwa kuwahubiri wenye macho. Karibu.
Shalom kanisa.
Sema machache, muda umeisha.
Amina. Shalom kanisa. Namshukuru Mungu kwa maana yeye ni mwema na fadhili zake ni za milele.
Za milele. Na leo umevaa kokoko.
Bwana acha kabisa.
Acha kabisa. Haya, haya, leta maneno.
Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema kila itopo leo.
Amina.
Jina langu binafsi naitwa Benadeta Onesimo. Likikushinda niite Mama Esther.
Mama Esther, amuite Mama Esther.
Yeah. Mama Esther utakuwa umefika.
Sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa kweli waliokuwepo na ambao hawakuwepo kipindi hicho, nasema nilikuwa nimekataliwa mpaka jamii, ndugu. Na sasa nawathibitishia kwamba watu wakikukataa, kumbuka kuna kitu kinachosababisha wakukatae. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kweli au sio kweli? Na Yesu vile vile akitaka kuweka kitu, kuna kitu anachokikataa kwanza, halafu ndo anaweka, anaingia, halafu anaanza kuwekeza vitu vyake kupitia mafundisho ya mtu wa Mungu.
Amina. Amina. Hebu mtengeneze mtoto. Anafurukuta na anataka kushuhudia. Mama kam. Wewe unamchezea huyo, muone macho hayo. Na anataka atoke sasa na aseme.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ilikuwa Ijumaa, sitaenda mbali sana, Alhamisi. Dada yangu Wasegese walikuwa hapa, ni mchungaji. Alifika akasema, hakika umebadilika.
Bwana Yesu
Hakika umebadilika. Kakubali. Kakubali.
Kakubali, ndio alikuwa wa kwanza kunifukuza.
Ndio alikuwa wa kwanza kufukuza.
Wa kwanza.
Na ulikuwa mkorofi.
Nilikuwa mkorofi, lakini kulikuwa na vitu.
Vitu ndio vilisababisha akataliwe.
Bwana Yesu asifiwe. Aliniambia Ijumaa, mdogo wangu, napenda sasa nikuchukue twende kwangu. Nikamwambia tena nitoke hapa, nimeshazoea. Akasema, nikamwambia kwanza nitakapokuwa kwako nitakuwa na nguvu gani ya kumdai Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Basi akasema mimi sitokaa na wewe, ila nahitaji nikuchukue nikakupangishie huko, nikulipie kodi, nikupe mtaji, chakula. Nikasema ha, tena nitoke CGRA niende wapi? Nikajiangalia, sawa, sina vitu, lakini mimi nikasema sijasikia. Akasema kwamba hizi hapa namba zangu, ukihitaji utanipigia simu. Ila mimi nasema ya kwamba sitaondoka mpaka nione utukufu wa nani. Siondoki kwa ajili ya vitu. Ni kweli ameguswa, lakini mimi siendi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuambia.
Amina. Imeisha hiyo.
Nataka kuambia sasa, kumbe watu wanapokukataa na wewe ndipo pale unapotakiwa kukaza mwendo. Inatakiwa uanze kufikiri ni jinsi gani na mimi nitakubalika. Mnaona hiyo? Mmeiona?
Mnaiona hiyo?
Nilitimuliwa na mafurushi na watoto, lakini hao hao wamemkubali Yesu wa ukombozi na urejesho. Sijamsema vibaya, ila nayasema ambayo yaliyotendeka kipindi cha nyuma. Yesu atainuliwa kwako mama ukisimama. Yesu atainuliwa kwako baba ukisimama. Yote yanafanyeje?
Yanawezekana.
Yanawezekana. Mbarikiwe wana wa Mungu.
Amina. Ujumbe umefika. Haleluya. Hiyo si ushuhuda mzuri jamani. Wakikukataa wewe kaza mwe. Haya, karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Shalom, shalom. Kongamano fire.
Fire.
Kwa majina naitwa Esther Meshaki, natokea Masumbwe. Nilikuja siku ya Alhamisi katika mahali hapa, nilikuwa naumwa sana, lakini kwa neema ya Mungu nilipokanyaga madhabahu ya ukombozi na urejesho nilipokea.
Ulipokea.
Niliingia blidi zaidi ya miezi miwili ambayo haikomi, kila panapokucha afadhali na jana. Lakini nilipofika Alhamisi mahali hapa, nilipokanyaga tu, nilipokaa katika kwenye kiti nikasema, Mungu, leo mizigo zangu hapa hapa nikwisha, ninapoenda nyumbani nikawe mzima. Kweli nilipofika nyumbani namshukuru Mungu kwa hali ambayo nilikuwa nayo mimi, kwa maana ilifika hatua nikaenda hospitali hapo Kahama, nikaambiwa sina damu, mambo mengi, lakini nikasema kwamba kimbilio letu ni Yesu, hata kama ningeenda pale uzima na utoa kwa Yesu. Kweli ile Alhamisi nilipofika mahali hapa nikaombewa na huyu mbaba aliyoko mbele yangu, nikapokea uponyaji.